Ni wanaume wangapi mpo kwenye ndoa mnajikuta katika maisha ya ndoa kama mlipata mapenzi ni kile kipindi mlivyokuwa na mzunguko wa nini, wa pesa ama ajira. Baada ya pesa kuwakatikia, baada ya ajira kuwaondokea, mnaonaje? Mnapata heshima kama mlivyokuwa mnaipata awali? Hawa mliooa hawakuja kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa, wamefuata walichokifuata. Walikuja kama mamlaka ya mapato, ya kukusanya mapato. Sasa mapato hayakusanyiki, visirani vimeanza, unadaiwa talaka bila hata sababu ya msingi. Dhulma, mada hewani, ogopa sana dhulma. Ndio maana mwingine anataka sasa talaka, kumbe mwingine baada ya kuona hana hisia na wewe analeta fujo ili tu muachane. Na ukijichanganya ukimwandikia talaka, basi ujue sasa linakuja balaa la kupiga nini, pasu, vijana wanaita. Ni wanaume wangapi mmepoteza nyumba zenu? Umeoa mke amekuja kwenye ndoa hana ishu na wewe. Mmoja amemsubiri mume wake, kanunua uwanja katulia, kainua jengo katulia. Alipogundua sasa jengo limefanya nini, limekamilika, kaanza visa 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 hadi talaka imetoka. Kutoka talaka, mwanamke yuko mahakamani anataka nyumba iuzwe, afanye nini? Wagawe. Na haoni tabu hata kutoa mwili wake aziniwe, ili mradi nyumba iuzwe. Wangapi wamepata hasara kwenye ndoa? Allah ameiweka siku ya Kiyama kuwashughulikia watu wanaofanya dhulma. Ndugu waumini, hali mbaya sana. Naam, Uislamu umetumilikisha uchunga wanaume, tuwasimamie wanawake. Uislamu umetumilikisha kutiiwa sisi, hatakiwi mke atoke ndani bila nini? Ruksa yetu. Hadithi ziko wazi kabisa. Pindi ya mumewe, laanatha almalaikatu hatta tarjia, mwanamke analaaniwa na malaika kwa kila hatua mpaka anaporudi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo mke hatakiwi atoke bila ruksa ya nani? Ya mumewe. Huu ndio Uislamu. Wanawake wanapaswa wajue hii ni haki yetu. Hutakiwi mke kutoka bila ruksa ya mume. Wala hakuna kauli kama zile, mimi nimeolewa na swali suna, amri kwenda mbele, bora ningeolewa na swali faradhi. Sasa maneno gani hayo?